Akifungua mafunzo kwa wajumbe hao, Mkurugenzi Mtendaji wa Mamlaka ya Manunuzi na Uondoaji Mali za Umma ZPPDA Bwana Othman Juma Othman amesema kutofuatwa kwa mifumo hiyo ya ununuzi hupelekea serikali kupata hasara. Amesema uzoefu unaonyesha kuwa wajumbe hao wamekuwa hawazipitii ripoti kabla ya kutoa maamuzi na kupelekea kupatikana wazabuni ikiwemo wa ujenzi wasiofahamika uzoefu wao wa kazi na kusababisha ujenzi usiozingatia viwango.
Lengo la mafunzo haya ni kuwaita na kuweza kuwafahamisha na wao vile vile namna ya uelewa wa sheria hii katika mambo ya manunuzi. Kama mnavyofahamu, wajumbe wa zabuni ni watu ambao ni wajumbe ambao wanaopitisha maamuzi makubwa ya maamuzi ya manunuzi. Manunuzi yote yanayohusiana na kazi zote zinazohusiana na mambo ya ununuzi na uondoaji wa mali za umma lazima zipitie kwao, wazipitie, wazikubali, kisha wazipitishe kabla kwenda katika hatua nyingine ya maafisa masuuli. Hawa kwa mujibu wa sheria yetu wanateuliwa hawa na afisa masula, accounting officer, mfahamiana. Kwa hivyo akishachaguliwa, na dhima kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba manunuzi haya yanakwenda kwao, wanayapitisha na kwenda kama vile ambavyo sheria inavyotaka.
Akitoa mada katika mafunzo hayo, mwezeshaji Bwana Mohamed Omar Moka amesema utafiti unaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 70 ya fedha za bajeti ya serikali hutumika kwa manunuzi, hivyo umakini unahitajika.
Zimeonyeshwa katika ulimwengu, mnunuzi mkubwa wa masoko duniani ni taasisi ya umma, kwa sababu ndio inayojenga majengo makubwa, ndio inayothubutu kujenga barabara na inayothubutu kuhudumia jamii zake.
Nikiripoti Subira Ame, ZBC.